Hiyo tulikuwa tumefungua anga letu na hatukuwa tumebagua taifa lolote. Tulifungua kwa mataifa yote na ndege zote, na taratibu ni kwamba zile nchi ambazo zilikuwa zimeshakuwa tayari na mashirika yao yameshakuwa tayari yalianza kuleta taratibu zao za kuanza kufanya shughuli zao hapa nchini. Wote mnafahamu Qatar ameshaanza operation, Ethiopia ameshaanza operation, KLM ameshaanza operation. Kwa hiyo na Kenya nao pia vile vile wakawa wameshaleta maombi yao ya kuanza operation leo hii, walikuwa wanaanza operation leo hii siku ya tarehe 1. Kwa hiyo sisi ni watu ambao tunazingatia misingi ya usawa na misingi ya biashara, na tulishafungua anga letu ruksa kwa kila nchi na kwa kila shirika la ndege. Lakini tukashtushwa na kushangazwa na taarifa ambazo zimetolewa na serikali ya Kenya kwamba wamefungua anga lake kwa nchi 11 tu, na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa haipo kwenye orodha hiyo, na ndege zake pamoja na watu wake hawataruhusiwa kuingia kule Kenya. Kwa hiyo kwenye usafiri wa anga katika mikataba ya uchukuzi wa anga baina ya nchi mbili kuna principle tunaita kitaalamu reciprocity, kwa maana ya kwamba ya usawa, mnatendeana usawa, mnatendeana mambo kwa usawa. Kwa hiyo kwa kuwa sisi tulikuwa tumewapa alafu wao wametunyima, basi kwa principle hiyo hiyo ya reciprocity imebidi tusitishe ile ruhusa ambayo tulikuwa tumeitoa, kwa maana ya kwamba leo tarehe 1 waanze operation za kuja Dar es Salaam. Walikuwa wanaomba kuja mara 14, Kilimanjaro mara 3 na Zanzibar mara 2. Tulikuwa tumeshatoa, lakini sasa kwa hali hiyo imebidi na sisi tufute kwa misingi hiyo inayosimamia mikataba ya uchukuzi wa anga baina ya nchi mbili. Tumeshtushwa na tumesikitishwa, lakini sasa imebidi tufanye hivyo.
Kaka Hamza, naomba unisaidie nikisikiliza vizuri katika clip ambayo imetoka, ambayo iliruka siku ya jana katika moja ya television kule nchini Kenya, ambako Waziri James Wainaina Macharia ambaye ni waziri wa uchukuzi kule Kenya akizitaja zile nchi 11 na Tanzania ikiwa kutokuwemo katika listi ile. Lakini ukisikiliza vizuri wenyewe wanasema ile ni listi ya kwanza. Je, mlizingatia kuzungumza na mamlaka za Kenya kabla mkufikia uamuzi wa pia kuziban ndege za Kenya kuingia Tanzania?
Sawa sawa kabisa, kama nilivyosema kwamba nashindwa kupata Kiswahili cha reciprocity na kujaribu kutumia neno usawa, ni kwamba principle ya reciprocity, yaani anapokunyima wewe kukuzuia kwenda kule, maana yake automatically anafanya the same upande wako. Kwa hiyo kutokana na hilo sasa, kwa sababu hiyo ni orodha, kama anasema ni orodha ya kwanza, sasa hii orodha ya pili inakuja lini na inasema nini? Kwa hiyo ili uweze kumharakisha basi na kumleta kwenye meza ya mazungumzo, kwanza lazima ufanye the same kama alichokifanya, na huo ndio msingi mkuu, na ndicho hicho kilichofanyika, kwa sababu kulikuwa hakuna namna nyingine yoyote ambayo tungeweza sisi kukaa kimya wakati yeye ameamua kuibagua Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hii inaitwa mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Ukimwaga mboga na mwaga ugali.
Ukimwaga mboga unamwaga ugali.
Ukirudia kumwaga ugali wako tunamwaga mboga.
Mboga mboga. Lengo hapa ni kuonyesha kwamba maslahi ya nchi yanalindwa, kwamba mimi nakufungulia mlango, ukinifungia na mimi nafunga. Alafu wote Ukifungua mimi nafungua.
Ukifungua tena mimi nafungua.